Maimartha kama kawaida yake apendagi kabisa Zuchu apumue. Maimartha kama kawaida yake vitu au mambo ambayo yanamhusu Zuchu basi lazima kutia neno. Sasa nimetoka kuletea mahojiano ambayo Khadija Kopa kayafanya na akaulizwa kuhusiana na ishu ya yeye kuelewana au kuwa na ukaribu na Mama Dangote, na akakataa akasema kuwa hana ukaribu wowote na Mama Dangote, isipokuwa kipindi cha nyuma waliwahi kukutana na nini, lakini hakuna ugomvi, hakuna baya lolote kati yake na Mama Dangote, lakini hana ukaribu, na anadai kuwa tangu Zuchu aolewe na Diamond Platnumz hawajawahi kuwasiliana na Mama Dangote wala kukutana popote pale, kitu ambacho kimezua utata kweli kweli na watu kuanza kuhoji kwamba kweli kuna ndoa hapo. Yaani watu tangu wameoana karibia sasa hivi miaka miwili sijui, wazazi hawajawahi kuonana wala kupigiana simu. Na Khadija Kopa akasema mtu wa kuwakutanisha ni Diamond Platnumz, so anangoja hiyo siku, na Khadija Kopa anajipa moyo kwa kusema kuwa siku hiyo yaja. Sasa Maimartha ameposti haya mahojiano,
Tuwasiliani kwa sababu Diamond bado hajatukutanisha. Unajua wale wameoana siri ile, hakuoana kama vile kama kawaida watu wakakutana upande huu na upande huu. Mama Dangote anajua ya mwanawe na mimi najua ya mwanangu, sawa? Lakini Zuhura anajua mkwewe na mkwewe anajuana na Diamond anajuana na mkwewe. Unajua sisi kama sisi utamaduni wetu lazima tukutanishwe. Kama inaandaliwa ghafla ya chakula au nini, tunakutanishwa, haya upande wa huku huku na hivi. Lakini sasa utatoka tu uende tu ujipeleke tu, hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo hiyo inatakiwa, hiyo ni jukumu la mume aliyeoa, atukutanishe kama familia.
Ye Diamond.
Lakini najua itatokezea tu issue, tutakutana. Huwezi kujua wenyewe wamepanga lini. Maana ukiambia habari ya sherehe wenyewe wanasema kila mtu ana kazi sasa hivi tuko busy. Mambo ya sherehe nani tutajua mbele huko. Sasa lazima itatokezea tutakutanisha, lakini mimi na Mama Dangote hatuna tatizo lolote. Tuko vizuri, tukikutana salama salama.
Mashallah.
Lakini tangu wameoana watoto wetu hatuja kukutana, sababu kila mtu na shughuli zake.
Hamjakutana. Ampigiani simu.
Shughuli zake yeye mbali na shughuli zangu mie mbali. Kupigiana simu hapana.
Si ile jamu kwa mwenzangu vipi jamani umeamkaje huko?
Hatupigiane simu. Hatupigiane simu, hatupigiane.
Okay.
Hatuna nani uzoefu, mazoea hayo.
Mazoea ya Yeah.
Lakini tutakapokutanishwa tutakuwa tuko nini?
Mko
Tuko pamoja, lakini tutashirikiana tu madamu watoto wetu wako pamoja, na sisi tutakuwa pamoja tu, iko siku.
Wako pamoja. Maana mshakuwa ndugu tena.
Mshakuwa ndugu.
Kweli.
alafu akaandika kuwa sijawahi kuzungumza na Mama Dangote na sina mazoea naye. Akaandika hapa Khadija Kopa akasema kumekucha, kumekucha, mambo kwa ushahidi. Kumekucha, kumekucha, mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu ni mengi. Huyu akaja akasema ndoa bila wazazi tatizo, kwamba tatizo binti ndo kapenda. Huyu akaja akasema kwani wazazi ndo wanaoana? Huyu akasema kwamba hilo ni tendo kubwa, lazima wazazi washuhudie, labda basi Kiislamu sio kwamba labda basi Kiislamu sio lazima. Huyu anasema yani hapo ndoa hamna kwa kweli, ila nampenda sana Khadija Kopa. Hapo ameongea ukweli makusudi, naelewa hii kitu, kama mzazi anaumia sana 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 hapo mpaka anashindwa kujikaza. Hivi kwa binti yako, kwamba kwa binti yako na ndo huyo tu mwenyewe ambaye ulitegemea utakula mahari, utafanya kama mama Hamisa alivyofanya kwa mwanae. Kama namuona na yale matashtiti yake Khadija Kopa siku ya sherehe ya mwanae, angetamba sana, lakini ndo hivyo tena. Huyu akaja akasema inauma mno. Huyu akasema huyu anasema ndoa hakuna hapo. Huyu akasema kwamba siwezi taka kuolewa familia ya aina hiyo, yani mama mtu, yani kwamba yani mama mtu, yani hawajapatana na mama angu. Anasema ung'ang'anizi umezidi. Huyu akaja akasema kwani unaolewa na mama yako dia? Anasema mambo mengine ni ziada tu. Huyu anasema ndoa ni ya watu wawili tu, hapo nani kamng'ang'ania mwenzie kama sio muoaji? Anasema kwamba ndoa ni ya watu wawili tu, hapo nani kamng'ang'ania mwenzie kama sio muoaji? Alishikiwa kisu nioe. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje? Anasema ni contract na wewe.
Akishajigundua tu first born atarudi kwao. Yaani mtoto ni king'ang'anizi Promax. Ana maana gani? Huyu anasema jipeni moyo tu, lakini nasema hivi, ukiolewa kwa familia kama hiyo, anasema uwezekano mkubwa ni kwamba utaharibiwa kihisia. Huyu anasema nilijua mambo kwa ushahidi ndo unaelezewa. Anasema na hivi Bi Khadija Kopa kwamba nimejua mambo kwa ushahidi ndo umeelezewa hivi na Khadija Kopa, nimeshtuka. Huyu akaja akasema pia kuwa vichekesho, anasema kwamba vichekesho hivi. Huyu anasema mwambieni Zuchu aniani block, mbona simuoni, kwani alini block, shida nini? Huyu akaja akasema kwani una shida naye? Kwa sababu kwamba sasa mimi hata kama kwamba sasa mimi hata simtukanagi mtu yoyote, sijui kwa nini kani block. Huyu anasema kwamba jamani, ndoa ya hivyo bora nisiolewe tu, wazazi kwamba bora nisiolewe wazazi wasishiriki, akacheka. Huyu anasema kuwa anasema kwamba uolewe bwana hata kama wazazi hawapo. Huyu anasema basi njoo nikuoe mimi na sherehe kubwa tutafanya. Huyu akasema kwamba big up sana Bi Sandra, wamjua vizuri wewe. Anasema yani atakuuliza who are you, kwa mfano. Huyu anasema Bi Sandra ni wale wa mama mkwe wachawi. Huyu akaja akasema kwamba sawa, asukume mtoto wake amlee, mje mseme fyoko fyoko. Huyu akaja akasema kwamba we sijui kama na wewe sio mama mkwe mchawi. Huyu akaja akasema kwamba sasa ndio kwa mfano huyo Bi Sandra ataishi milele maisha yake hapa duniani. Anasema tunalala usingizi kifo ghafla tu, alafu bado unajiachia aibu. Huyu akaja akasema wala hawakuonana ilikuwa kiki tu, ilikuwa kwamba wala hawakuoana ilikuwa ni kiki tu, ndoa ya Instagram. Huyu akaja akasema du, kizungumkuti hiki, kuna kitu hakipo sawa. Kwa sababu kwamba kweli Khadija Kopa ni malikia, amezungumza vizuri sana, kistaarabu sana. Hizo ndo mila na desturi zetu sisi wa Afrika.